Karibu na jambo tena kwa kutufata na kuendelea kutusapoti kunako vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kunako chumba chetu cha uhariri kupitia YouTube na Facebook, huku tunapatikana pia kunako ukurasa wa Instagram ukiandika The JoFa Media tutaenda kupata habari mbashara, habari lukuki. Leo tutakuletea uchambuzi wa vita kali na hali ya ukosefu wa usalama ambako unaendelea huko Ituri na Kivu ya Kaskazini. Ukumbuke kwamba Ituri ni miongoni mwa eneo ambazo hali ya usalama inazidi kuwa tete. Ituri inazidi kuwa kama uwanja wa mapambano, huku tukishuhudia vitendo vibaya kama hivyo ubakaji, watu kuchinjwa, kunyongwa na kupigiwa magurumeti na maripuko mbalimbali kunako eneo hili, huku shirika nyingi za kiraia na wateteaji ya haki ya binadamu wakienda kushutumu na kunyoosha vidole vya kwao pembezoni mwa jicho la wanamgambo wa M23 na wakina ADF wanaendelea kumiliki maeneo hayo na kwenda kutekeleza vitendo vya unyama kama hivyo nilivyokujuza hapo awali. Na leo tutakuletea uchambuzi wa vita ambazo zinaendelea huku, utaenda kutambua nini kinapaswa kifanyike ili vita ifike mwisho, utaenda kutambua kisa na mkasa cha vita, utaenda kutambua ADF wametokea wapi, utaenda kutambua mambo fulani fulani kadhaa kutokana na uchambuzi ambao leo kwenye njia ya simu tumeenda kuhojiana na Bwana Christophe Munyanderu ambaye ni mshirika na ni mratibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalotetea na kuheshimu haki za binadamu liitwalo Convention pour le respect des droits des humains kwa lugha ya Kimombo, kwa ufupi linaitwa CRDH, ambalo linafanya kazi huko maeneo ya Irumu, Ituri. Mratibu huyo ni mwenye makazi yake huko ambaye anaendelea kupambana kwa hali na mali ili kwenda kupima kurudishia wakaaji furaha kwa kwenda kukinga kabisa, kwenda kukinga haki zao. Mratibu amefunguka zaidi na amefunguka mengi ya kutosha sana kutokana na hali hiyo. Ndugu mpenzi mtazamaji na mpendelevu wa channel ya kwetu, nitaenda kualika kufuata kwa umakini sana uchambuzi wa Bwana Christophe Munyanderu ambaye una ujuzi mkubwa na utaenda kunufaika vya kutosha, sababu kuna mambo mengi ambayo ulikuwa ukijiuliza ameyafunguka yote kunako uchambuzi huyu ambao alikuletea, na maswali mengi ambayo ulikuwa nayo kuhusu vita, kuhusu hali ya ukosefu wa usalama. Mratibu huyu Christophe Munyanderu alifunguka yote na kueleza. Kufuata mahojiano ambayo TV ya kwako ilienda kuhojiana na Bwana Christophe Munyanderu. Karibu. Au jambo kiongozi.
Jambo.
Kwa faida watazamaji na wasikilizaji, unaweza kujitambulisha unaitwa nani na una kazi gani?
Kwa majina naitwa Christophe Munyanderu na mimi nakuwa mtetezi wa haki za binadamu na mimi natumika kwenye shirika lisilokuwa la kiserikali, yani ONGDH CRDH, yani Convention pour le respect des droits humains mu territoire, yani ndani ya wilaya ya Irumu kunako jimbo la Ituri.
Shukrani sana kiongozi. Naam, hapo Ituri kuna hali gani kwa sasa? Sababu kuna habari zinatanda eti usalama unazidi kuwa mdogo, sijui unatuambiaje?
Kwa kweli hali ndani ya wilaya Irumu zaidi sana hali sio nzuri. Unajua kwamba ndani ya Irumu inakuwa mtaa ambayo inapatikana ndani ya wilaya ya Ituri, na huko kunakuwa ukosefu wa usalama, na zaidi sana inatokana na hizo vikundi vya magaidi wanaozaniwa kwamba ni wa ADF wa kutokea Uganda, na hata kunakuwa vikundi ndogo ndogo ambavyo navyo vinakuwa miongoni mwa wale ambao wanakosesha watu usalama. Ila kwa kuhusu vikundi hivyo hailete tena hofu sana kwa raia, kwa sababu kunakuwa vikundi ambavyo vimeweza kuitika kwa kuweza kuacha silaha na wameweza kuingia ndani ya mkataba ya PDDRCS ambayo government ya Kongo iliweza kutia ili kwa kuweza kuita vikundi vyote ambavyo vimeweza kumiliki silaha waweze kuweka silaha zao chini na iweze kusaidia ili usalama iweze kurudi. La ile ambayo kubwa Inakuwa hiyo kikundi kia wauni wa Uganda ADF ambao kukucha na kuamkia wanakuwa wakiwaua watu, na zaidi sana inakuwa ndani ya usultani ya Walese Vonkutu, Bahema ya Irumu na hata ndani ya usultani ya Banyali Chabi. Ni mahali ambapo huyo adui kwa kweli ameweza kuhamisha watu makao zao, amewaua watu na hata kunakuwa wale ambao wanatimizia barabara nambari 4 kutoka Beni kuingia ndani ya Irumu ambao wanakuwa wahanga wa kila siku, kwa sababu kunakuwa gari, pikipiki na ambazo wanachoma kwenye barabara hiyo, na hata wale ambao wanabebwa porini na wengine wanaweza kupoteza maisha yao kwa kupitia barabara hiyo.
Naam, shukrani sana kiongozi. Kuna habari imetanda kusema kwamba hiyo jana kuna gari ambayo ilienda kushambulia. Tuambie na utufafanue kidogo, tuoneshe mwangaza ilikuwaje.
Kwa kweli kuna, unajua kwenye hiyo barabara kunakuwa tatizo kwa watu kupitia, na ndio maana government kupitia jeshi la Kongo wameweza kutia mpango ya kuwa wakifatanisha hizo gari na watu wanakuwa kwa ngambo zote mbili. Watu ambao wanatoka kungambo ya jimbo la Nord Kivu wanachunga jeshi ili iweze kuwapitiza kwenye barabara mpaka kukomanda, na wale ambao walikuwa kukomanda wanapanda ili waweze kufika ngambo ya Nord Kivu wakiwa wakishindikizwa na majeshi zetu. Ndipo kwa tariki ya hapo ya 26, yaani jana siku ya Yenga, ambapo watu ambao walikuwa wakipitia hiyo barabara kutoka Komanda kwenda Eringeti, Beni, waliweza kuanguka kwenye mtego ya adui na ilikuwa kwenye barabara nambari 4 kati ya kuweza kufika kwenye mji ya Idou, yani kusema katikati ya Idou na Manzobe. Ni hapo ambapo huyo adui aliweza kupigana, yani alijitokeza na kuweza kuua mtu mmoja kwanza, na tulikuwa na watu mbili ambao waliweza kujeruhiwa, ila kwa bahati mbaya ndugu mmoja aliweza kufariki wakati alikuwa ameweza kufika kwenye kituo kia afya hapo Otomaber. Jeshi iliweza kupiganisha na ikamfuata, na jeshi kaweza kuwaokoa wandugu zetu tatu ambayo huyo adui ADF alikuwa ameenda nao porini, na ndiyo hali ambayo tunaweza kusema kwamba kwa kweli kwa barabara hali sio nzuri, na hiyo yote inatokana ni kwa sababu ma operation ambazo sisi kama raia tunaendelea kuomba kwa serikali ya Kongo ili waweze kupiga huyo adui ambaye anaendelea kutatiza na kukosesha watu usalama hazifanyiki kulingana na yale ambayo sisi kama raia tunapenda. Unajua jeshi zaidi sana inachunga huyo adui wakati anapoingia kwenye mji, ameweza kuwaua watu, ndipo jeshi naingia. Lakini sisi tulikuwa tukiomba kwa jeshi la Kongo kusema kwamba ni sharti wao wakifuatilia huyo adui ndani ya pori mahali ambapo anakuwa amejificha, na hata kwa hiyo muungano ya jeshi ya Uganda na ya Kongo, UPDF FARDC, kwani sisi ilikuwa ombi letu kusema kwamba waweze kuangalia namna gani wanaweza kuja ndani ya Irumu ili waweze kusaidiana na jeshi la Kongo kwa kumfyeka huyo adui. La sisi tuko naendelea kuangalia kwamba tangu wameweza kufika juma moja juma mbili imeweza kupita, hakujaanzishwa hata maoperation fulani ambazo UPDF FARDC wameweza kufanya, na utenda kuona ya kwamba mahali ambapo huyo adui aliweza kupiga wale ambao walikuwa kwenye barabara ni karibu sana na mahali ambapo huyo kambi ya UPDF imeweza kujengwa. Ila kwetu sisi ni kusema kwamba kama jeshi ya Kongo na yani waongozi wa nchi yetu ya Kongo na hata wale ambao wameweza kusaini mikataba ya kusema wanaweza kusaidia nchi letu la Kongo, kama hawata kusema wanaweza kufuatilia huyo adui ndani ya pori, kwa kweli ni kusema kwamba hatuwezi kuwa na uhakika kwamba usalama inaweza kurudi, na zaidi sana hao wahuni wa Uganda kusema kwamba wanaweza kumalizika. Nikuzani kwamba wakuu viongozi wanajua nini ambayo raia wanaomba. Sisi raia tunaomba ni amani, na amani itaweza kufika, yani itaweza kuonekana ni wakati wataweza kuanzisha maoperation za kuweza kumfyeka huyo adui na kumfuatilia mahali pote ambapo anaweza kupenda kukimbia, na hata makambi zake kabambi kabambi ambazo ameweza kujenga ku magharibi ya mji ya Ya usultani ya Walese Vonkutu, Idou, Ndimo, Otomaber. Siku mingi tunasema kwamba ni hizo kambi ambapo jeshi inaweza kufuatilia na kuzibomoa ili waweze kuona namna gani ya kuweza kumpiga huyo adui, lakini ma operation tunaenda kuta kwamba zimeweza kuanzishwa mbaya, kwa sababu wanampiga kungambo fulani, anaenda kwenye ngambo ingine, na kwenye anapokimbilia anakuwa akiwakuta wa raia, na utenda kuta kwamba ni wandugu zetu ambao tunaendelea tukiwa tukipoteza kila siku.
Nini sasa inaweza kuwa shida kubwa ya wanamgambo hao wa ADF kutekeleza vitendo vyao? Je, idadi ya majeshi FARDC ni ndogo? Je, FARDC haipo wala wanaonekana wana nguvu, wana vifaa kushinda jeshi la taifa?
Kwa kweli kwa namna hiyo mambo inapopitika, sisi wa raia hatuelewi, kwa sababu mahali kote ambapo tenda kuta adui anaingia kunakuwa kuna majeshi zetu za Kongo wanakuwepo, na ijapokuwa hata idadi inakuwa kidogo, ndio kwa sababu siku nyingi tunaendelea kulilia wakuu viongozi husika, yani tunalilia government ya Kongo kusema kwamba mahali ambapo huyo adui wa Uganda ADF ameweza kukamata ni mahali ambapo ni zimekuwa kabambi sana. Unaona kwamba usultani ya Walese Vonkutu wa Banyali Chabi na Bahema Irumu inakuwa miji mingi ambazo adui ameweza kuvamia, na tunaenda tukisema kwamba ni sharti waweze kuona namna gani wanaweza kuongeza vikosi vya majeshi, na hata ijapokuwa vikosi vya majeshi yetu inakuwa kidogo, ingine ambayo sisi tunatazama ni wakati hawapendi kufuatilia adui. Waraia wanaleta habari ya kwamba adui amepita fasi fulani, adui amejenga kambi zake fasi fulani, lakini hakutakuwa ma operation ambazo wameweza kupangilia ili waweze kufuatilia adui, ila wanapatia adui wakati ya kuja kushambulia raia, wakati ya kuweza kupiga watu, kuwaua na wengine anaobeba porini. Lakini kusema government imeweza kupangilia mpango ya kusema wanaweza kufuatilia adui ndani ya pori, ni hiyo ambayo haijafanyika na inaletea huyo adui kukua ya kwamba anafanana kuwa na nguvu. Na hata hapo hatutaweza kusababu ya kwamba kuna kuwa hata watu ambao wameweza kuanza kutumika na huyo adui ndani ya raia, kuna kuwa wale ambao tunaita wa collaborateur, na hata ndani ya maservice de securite kuna kuwa wale ambao wanakuwa wakipatia mastrategia huyo adui, na utaenda kuta kwamba hata jeshi inakuwa kidogo, wale ambao wanakuwa wazalendo ambao wanakuwa na hiyo nia ya kupigana na adui, utaenda kuta kwamba adui anakuwa anahamisha jua mahali ambapo jeshi zimeingia, na wakati wanaposema wanafanya mgomo ya kumfuatilia ndani ya pori, adui anakuwa anameshapata hizo habari mbele ya wakati. Ni kusema kwamba kama hata hiyo mambo inaendelea kuharibika zaidi sana, ni kusema wale ambao wanachangia pamoja na adui ndani ya waraia na hata ndani ya jeshi letu na hata ndani ya vikosi vya ujasusi, ni kusema wao vile wanakuwa miongoni mwa wale ambao wanaendelea kuacha huyo adui anakuwa sasa kama anakuwa na nguvu, kwa sababu mastrategia ambazo wanatimizia government yetu haiyakamata strategia nzuri ambayo sisi raia tunadhani ya kwamba inaweza kutusaidia, ni kuweza kuona namna gani wanaweza kuanzisha hiyo ma operation kabambi kabambi za kuweza kufuatilia adui, wasiweze kumpatia wakati tena anaweza kuona namna gani ajipanga hiyo maafa ambayo anakuwa akiyafanya kwa raia na kuendelea kuwaua, na tunaendelea kupoteza wandugu zetu.
Naam, tukitekeleza vizuri, umesema kwamba kuna baadhi ya kundi ambazo zilikuwa zikishikilia silaha lizienda kutia bunduki chini na kurudia katika hali ya kikawaida. Je, hizo kundi inaweza kuwa ni kundi gani na kundi gani?
Ndani ya Irumu kwetu tumeweza kuwa na kikundi kia FPK, yaani wao wamekubali kuweza kutia silaha chini. Tunakuwa na FRPI, nao wameweza kukubali. Hata kunakuwa na wale wengine ambao walikuwa wamekubali yani Zaire, lakini wameweza kurudi nyuma, lakini kwa mpangilio ambayo government iko nayo wanaendelea kuzungumza nao ili nao waweze kufika kiwango ya kuweza kutia silaha zao chini ili ziweze kupatia hiyo amani njia, ili amani iweze kurudi mahali ambapo walikuwa wakikosesha usalama. Na ndio maana niliweza kusema kwamba hivyo vikundi havilete tena fujo kama zamani, kwa sababu wameweza kuitika kwa kuweka silaha zao chini. La tatizo kubwa ambayo inakuwa ndani ya Irumu inakuwa hao majambazi.
Yani wale maadui ya ADF na wale ambao wanawaunga mkono, kwa sababu hatuwezi weza kunyamaza na kusema ukweli. Kunakuwa hata vikundi fulani fulani ambavyo vinawaunga mkono, ambavyo vinashika silaha. Tunakuwa na hicho kikundi cha Majimaji ya Kyandenga, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuingiza adui ADF, na hata tunakuwa na hiyo kikundi cha watu ambao waliweza kutoka ndani ya wilaya ya Masisi na hata huko Rutshuru, kusema kwamba wanaingia ndani ya Ituri kuja kutafuta shamba, na wale walijipatia jina ya kusema ya kwamba ni Wanyabwisha, lakini kwetu tunasema ya kwamba si Wanyabwisha, ni wale wale ambao tu wamekuja na hiyo mipango ya kuweza kufanya nini kwa kuwaua waraia ambao wanapatikana ndani ya Ituri, kwa sababu hiyo jina ya Wanyabwisha mpaka sasa, wakati tunapoangalia kwa makabila zote ambazo zinapatikana ndani ya DRC, hakuna kabila ambayo inaitwa Wanyabwisha. La tunajua kwamba Bwisha inapatikana inakuwa ndani ya mamitaa ambazo zinakuwa huko Rutshuru, lakini watu ambao wanaitwa Wanyabwisha hawajapatikana, na ni wao ambao utaenda kuta kwamba kama Chabi na Boga tunakuwa na ukosefu wa usalama, ni wale wale Wanyabwisha ambao wanaendelea kuwaua watu na wanaungana na adui ADF, na ndio maana utaenda kuta kwamba inakuwa na ugumu sana ya kusema tunaweza kupata usalama, kwa sababu hivyo vikundi navyo vinatimiziwa, yani kwa Kifaransa ambao tunaita mabekie, ambazo ziko naendelea kusindikiza huyo adui ADF, na inaleta utata kwa jamii zote ambazo zinapatikana ndani ya mtaa wetu wa Irumu.
Naam, umesema kuhusu kikundi cha Wanyabwisha. Unasema kwamba Wanyabwisha haiko baadhi ya kabila ambazo zinapatikana DRC. Wanabwisha sasa wanatokea wapi?
Na hiyo ndiyo maana sisi tunasema kwamba wao wakati wanaposema kwamba ni Wanyabwisha, sisi wakati tunapojifunza historia ya Kongo tunajua kwamba hakuna kabila ambayo inaitwa Wanyabwisha, lakini tunajua ndani ya Kongo huko Rutshuru na Masisi kunakuwa wandugu zetu ambao ni Wahutu ambao wanazungumza lugha la Kihutu, na wale ambao wanafika huku ni wale wale ambao hiyo nchi ya Rwanda ambayo iko inaendelea kukosesha usalama nchi yetu, ambao waliweza kuwatayarisha mbeleni, kwa sababu tulikuwa na hizo habari tangu zamani kusema kwamba kunakuwa wakimbizi ambao wameweza kutoka ngambo ya Maethiopia sijui wapi, ambao walikuwa wakipitia ngambo ya Uganda, na wengine walitoka hata walitoka huko Rwanda ambao walipitia ngambo ya Uganda, na hata wengine walikamata barabara kutoka kule Masisi Rutshuru wakiwa wakipitia barabara nambari 4, ambao walikuwa na vikaratasi ambavyo huyo gavana wa Nord Kivu, hatuwezi kusema kwamba tutaendelea tukivicha maneno, Julien ambaye anakuwa waziri kwa sasa alikuwa akisaini vibarua, na walikuwa wakija wakiingia huku kusema kwamba wanakuja kutafuta shamba za kulima, na kitu ambacho kina sisi waraia tunajiuliza ambao tunapatikana ndani ya Irumu, mtu akijua kwamba iko injini mwake, kwa nini anaweza kuomba kibarua ambacho kitaweza kumuhamisha mahali fulani? Na walikuwa wakienda wakiwa kikundi kabambi, na hata wakati wanapobanika kunakokuwa mavita fulani fulani, kwa sababu kunapatikana wale ambao wanabaniwa, wakati watakapo kuwauliza mahali ambapo walipo kutoka, hawana vraie identite, hawajui mahali ambapo waliweza kutoka, wanakuwa naleta mahabari ambazo wao wenyewe hawajui mamiji ambazo waliweza kutoka huko ndani ya Rutshuru, ndani ya Masisi, ili waweze kufika ndani ya Irumu. Na nikusema kwamba sisi wakaaji wa Irumu kwa ujumla tunaenda kuta kwamba ni mpango ambayo wale wengine ambao walikuwa wakisaini hivyo vibarua na acomplicite, yani walikuwa wakikaa na hiyo government ambayo iliweza kupita ya Joseph Kabila, walikuwa na mpango ya kutukosesha usalama ndani ya Ituri, na ndio maana utaenda kuta kwamba wale wale ambao wiko natua kwa sasa, si kusema ni watu wengine, ni wale Wanyabwisha ambao wale ambao wanajiita Wanyabwisha ambao wanapatikana Chabi na Boga, na hata ambao wameweza kuungana sasa na hiyo kikundi kia ADF ambacho wanaendelea kufanya nini? Kuwaua watu. Hata tukirudi nyuma, wakati walipopiga mji ya Ofai, inakuwa mji kabambi ambayo inakuwa kwa Walese Vonkutu, kulikuwa mavideo ambayo viliweza kuzunguka kwenye mitandao, wakati wale ambao sisi tulikuwa tukiwaona walikuwa wakaaji wa hiyo mji, wale waliokuja Hiyo jina ya mpaka wakati miji yote ambayo inapatikana kwenye Walese Vonkutu imeweza kupotea watu wamekimbia na mamiji zimeweza kubomoka. Ndio maana tunasema kwamba hiyo ADF inakuwa na watu ambao wanakuwa nyuma yao, bila kusahau wale ambao wanajiita kusema ya kwamba ni Wanyabwisha, na hata kuna kwa hiyo kikundi cha Majimaji kia Ndenga ambao wanaendelea kufuatilia na kusaidiana na hiyo kikundi cha ugaidi cha ADF ambao kinaendelea kuwaua watu na kutukosesha usalama.
Wewe kama mratibu wa CRDH unaweza kuomba nini kwa serikali ya DRC kwa sasa ambayo imeenda kubadilishwa hivi, ni kama imeenda kuongeza nguvu na hivyo hivyo kuongeza hata wanasiasa mashuhuri sana, tukikumbusha Jean-Pierre Bemba, Vital Kamerhe ambao wanakuja ku renforcer siasa yetu na serikali yetu. Una mategemeo gani kuhusu hilo swala?
Kwa kufatana na wale ambao wameweza kuingia ndani ya government kwa sasa, wale ambao wameweza kutaja majina hapo, ni kusema kwetu sisi wa raia hatuna kitu ambao tunaweza kungoja kwao isipokuwa kusema kwamba waweze kuona namna gani ya kupiganisha na kutimizia akili ambao wanayokuwa nayo, ili tuweze kuona namna gani wanaweza kutuletea usalama, kwani raia ambayo sisi tunaomba kwa government ni amani tu, na kufatana na hicho kikundi ambacho kiliweza kutoka mahali ambapo haijulikane wakiwa na viratasi ambavyo viliweza kuwaleta ndani ya Ituri kusema wanakuja kulima huku shamba, na wameweza kugeuza kazi ya kulima shamba ya kuwaua wananchi wa Kongo. Sisi tunadhani ya kwamba government ingeweza kukamata hiyo jambo kwa mkono na kuweza kuangalia namna gani wataweza kuwakamata gizo walikuwa wakiwaandikia hivyo vibarua, waweze kuwarudisha mahali ambapo wanajua waliwatosha, kwa sababu sisi kitu ambacho tunakuwa nakio woga ni wakati sisi wa raia, yani les autochtones, wakati tutakapo nasi kushimama tutafika kiwango ambacho hatutaweza kuitika kwamba tunaweza kuachia hizo miji ambazo wameweza kukamata. Na wakati vikundi vyetu ambavyo ni vya watoto wa nyumbani wamekubali kutia silaha chini, hawataweza kuitika kuangalia wandugu zao wanaendelea kufanya nini, kuuawa, na itaweza kuturudisha tena ku namba zero. Wakati watenda kuta ya kwamba mauaji inaendelea, wataweza tena kukamata silaha. Ni kusema kwamba kwa government waweze kuangalia namna gani kuleta macho yao kwa mahali ambapo tunakuwa na hiyo vita ya ADF, na hata kungambo ya Rutshuru, Goma, Masisi kuna kwa hiyo M23, na sisi tunasema kwamba ni strategia ambayo adui wetu wa adui ambao tunamjua, yani Kagame ambaye anaongoza Rwanda, waliweza kupanga hiyo mastrategia kugabula hivyo vikundi, ngambo ingine wawaite wa ma ADF na ngambo ingine wawaite M23, lakini nakuwa na ni kikundi mojelea ambacho ikiwa unaendelea kutukosesha usalama, na ile ambayo sisi tutaweza kuomba mpango ni kuweza kupiga hivyo vikundi vyote ambavyo vinakuwa vikundi magaidi ambavyo si vya Wakongomani, kwa sababu Wakongomani wameweza kukubali na kuweza kuweka silaha chini, la haiweza kuomba sasa tuweze kuachia adui nafasi, ijapokuwa watoto wa mji wameweza kukubali na kuweza kuweka silaha zao chini.
Naam, unasema kwamba kikundi cha ADF na M23 ni kikundi, yani ni dili ya Paul Kagame, rais wa Rwanda, na wengine wanasema kwamba hii kikundi cha ADF ni cha Uganda. Sijui tufafanue kidogo kuhusu hapo.
Unajua sisi ambao tunajua ya wilaya ni tulikuwa hii ADF ambayo imetokea ni wakati Uganda iliweza kukubali hao nalu waweze, ndipo wale wakimbizi ambao walikuwa wakipita kwenye mpaka ya Uganda, wengine walikuwa wakiingia kupitia barabara Goma kupita mahali ambapo walikuwa wakisema kwamba ni Wanyabwisha wanakuja kutafuta shamba za kulima, ni wale wale ambao hiyo government ya Rwanda iliweza kutayarisha, kwa sababu utaenda kuta kwamba hata miongoni mwa wale ambao wanakuwa wakikamatwa na wakati kunapopitika hiyo maafa, kunakuwa Wale ambao niliposema hapo wanasema walitoka ndani ya Rutshuru, walitoka ndani ya Masisi, hawajui hata miji fulani ambazo zinapatikana huko. Tunaenda kuta kwamba ni Wanyarwanda Watutsi ambao wametoka huko Rwanda, ambao waliweza kujipitiza kwa njia ya Wanyabwisha, ndio wanakuja huku, na utaenda kuta kwamba government ya Kongo kupitia rais ameweza kutaja kwa jina kwamba ni government ya Rwanda ya Kagame ambayo iko napigana na nchi ya Kongo, na wale wote ambao inakuwa vikundi vya kigeni ambavyo vinapatikana si na hiyo government ya Rwanda M23 na wengine wanajiita ma ADF, lakini wanakuwa na mpango moya ni kuweza kudestabilize, kutukosesha usalama, kuzani ya kwamba tutaweza kuacha hizo mamiji ili waweze kugabula nchi yetu ya Kongo, ijapokuwa sisi Wakongomani wa kidamu tunasema kwamba hata ikuwe mateso namna gani, hakuna siku ambapo tutaweza kusema kwamba tunaweza kuacha ili watu wa nje waweze kuja kuvamia nchi yetu, hata kama government ya Uganda inapasha kuwa naiko nyuma kwa kimbali ama kwa kikaribu. Sisi ambao tunangoja tu kwa government ya Kongo ni kuweza kupigana na hivyo vikundi vya ukatili, yani ma ADF ambazo zinakosesha usalama ndani ya Irumu na Beni, na hiyo 23 ambayo iko inaendelea kukosesha usalama ndani ya Nord Kivu, na itakuwa jibu rahisi ambayo sisi kama raia wa Kongo tunayokuwa tukingojelea kwa hiyo government ya mpya.
Bwana Christophe Munyanderu, nini inaweza kutuma hiyo vita na hali yote kufika mwisho kabisa?
Ili vita iweze kufika mwisho, kwa ya kwanza ni kusema kwamba ni sharti government ya Kongo iweze kujua ya kwamba inayo shurti na yani ina kazi ya kutuletea usalama. Inaomba ile ambayo tunaita kwa Kifaransa la prise de conscience ya government yetu ya Kongo, na kwa waraia wa Kongo tuweze kuangalia ni wanani ambao wanatumika na adui. Ni kusema kwamba tunaita wandugu zetu wa Kongomani wale ambao wanapaswa kuwa wameweza kuungana na adui, wanasaidiana na adui, waweze kutoka huko, kwa sababu wakati wanaposaidiana na adui ndio inaleta na adui hizo nguvu. Na kitu kia mwisho ambacho sisi tunaenda kuta inaweza kuwa ndani ya masurulisho za kuweza kupata usalama ni hiyo Umoja wa Mataifa, yani la Communauté Internationale. Wakati inapokuwa na hiyo ukimya, haipendi kufuatilia na kusanctionner wale ambao wanahusika, na hata vikundi vya Umoja wa Mataifa ambavyo vinapatikana DRC, wakati hawakamati kwa mkono hiyo mambo ya mauaji ya genocide ambayo inapitika, inaleta kwa huyo adui na yule ambaye anawasapoti kukuwa na nguvu, ni kwa sababu hiyo communauté internationale haipendi kukamata hiyo mambo kwa mkono, na tunaenda kuta kwamba wanakuwa na mkono ndani yake, kwa sababu tumeenda kuta kwamba wengi wameachilia hiyo mambo kwa sababu wanaanza kuiba madini ya nchi ya Kongo na kwao wanajitajirisha, na sisi Wakongomani ijapokuwa tuko naendelea kupoteza maisha, lakini wengine na wiko napigwa kama ni kikundi fulani ambayo kinaamka wakati wanapokuta wana ndani maintérêt hawataweza kupata kitu fulani, wanafanya mbio na kuweza kukimbilia na kujiimpliquer na kuanza kukamata mamipango fulani fulani ili hiyo mambo iweze kuisha. Lakini ya kwetu huku tunaenda kuta kwamba haipendi kuisha, ni kwa sababu hata hiyo mainchi za Ulaya zimekuwa zikisapoti hivyo vikundi kwa ajili ya kuweza kuiba madini zetu za Kongo, na utenda kuta kwamba na hiyo communauté internationale haipendi kusema hata kwa gisi kumepitika genocide ambayo hao wahuni wa Uganda wanaozaniwa kwamba ni wa Uganda wa ADF ambao yuko nafanya, kwa sababu wameweza kubaka wamama, wamewaua watoto na hata kupasua matumbu za wazazi wetu ambao wanakuwa wakiwa na mimba. Ni kusema kwamba hiyo yote kwa mainchi za Ulaya, yani communauté internationale haikamate nafasi yake ya kuweza kusanctionner, kuweza kupana malipizi kwa wale watu na kuweza kuangalia namna gani wanaweza kufikia kiwango cha kumaliza hii mambo ya mauaji ambayo inaendelea kupitika.
Bwana Christophe, neno lako la mwisho la kumalizia.
Kwa kumalizia tu ni kusema kwamba ni pongezi ambayo tunapana kwa wananchi wote ambao wanapatikana kwenye wilaya ya Irumu ambapo hiyo maafa ya mauaji inaendelea kupitika, na tutaendelea tu kusema kwa government ya Kongo inayokuwa na hiyo mamlaka na hiyo kazi ya kuweza kupiganisha ili usalama iweze kupatikana. Sisi kwetu ni kuwaomba tu ma operation ambazo wanaweza kuanja zisiwe ma operation za kuchunga adui anje kuwaua watu, ila tu tunawaomba waweze kufuatilia huyo adui ADF ambaye anaendelea kuwaua watu, na ili usalama iweze kurejea ndani ya mamiji zote ambazo huyo adui ameweza kukamata. Na hiyo umoja wa jeshi ya UPDF FARDC wasije kwa kukaa tu, ila sisi tunawaomba ni kuweza kufuatilia huyo adui na kuweza kubomoa hizo kambi zake kabambi kabambi, ili usalama iweze kurudi na ili tuweze kusikia kwamba hiyo kikundi cha ADF kimeweza kumalizika, na itakuwa ombi ya kila mkongomani ambaye anakuwa akitarajia. Kwa hivyo vikundi viwili UPDF FARDC kwa kuweza kufanya kazi ambayo ni kurejesha usalama mahali popote ambapo huyo adui ADF ameweza kuvamia watu na watu wameweza kuhama makao zao.
Bwana Christophe, The JoFa Media inakushukuru sana kwa muda wako uliotumia ili twende kujadiliana mawili matatu kutokana na hali ya usalama mdogo ambao unaendelea kutekelezwa na waasi hao ambao walienda kuwanyoshea vidole. Hivyo hivyo tunakushukuru tena na tunakualika kwa mara moja ama nyingine siku nyingine kwenda tena kuwasiliana nasi. Shukrani sana.
Nami nawashukuru.
Ilikuwa ni uchambuzi wake Bwana Christophe ambaye ni mratibu wa shirika lisilokuwa la kiserikali yani ONG CRDH ambayo inafanya makazi yake huko Ituri na Irumu. Amekuwa mrefu na ametuonesha hususan mambo na watu ambao wanatekeleza vitendo vibaya vibaya huko Ituri, ikiwa hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Bwana Christophe Munyanderu ameonesha kabisa na ameonesha hasira yake kali alionayo kutokana na vitendo ambavyo vinaendelea kufanyika siku baada ya siku huko Kivu ya Kaskazini na Ituri. Basi tunakushukuru sana, tunakualika kufuatilia mambo yetu ambayo itaenda kufanyika siku nyingine. Banza Alain Taxi la kwangu jina, chao.